Mi naona tunawasingizia.
Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa Tanzania anatakiwa ahakikishe kwenye timu ya taifa hakuna samjo samjo. Yaani kuna vitu vinahitaji tu weledi. Yaani unajua unapoenda kwenye mashindano kama yale, mimi binafsi ni nasema ndo hivyo kwa sababu najua mkurugenzi wa ufundi najua angekaa, mimi yani nilikuwa natamani awepo kwenye benchi la ufundi tunavyoenda kwenye AFCON.
Wewe binafsi?
Sio kama mwalimu anaenda kufundisha, awe kama mshauri, lakini najua mimi ukikaa kwenye benchi huwezi kuona kuna samjo zinafanyika ukaridhika, utajikuta unataka kuwaingilia benchi la ufundi lako sasa.
Sure.
Kwa hiyo ni bora tu akae pembeni, lakini kuna namna ambavyo tulitakiwa kuwa na mkakati sasa hivi. Hemed Morocco na benchi lake la ufundi, ligi sinaanza hapa, wasafirishwe kwenye mechi za ligi, wasafirishwe kwenye mechi za kimataifa za Yanga na Simba na Azam na Singida. Haiwezekani wakawa wanasubiri na wao kama sisi waangalie mechi kwenye TV. Wao wanatakiwa kuwa sehemu ya preparation ya zile timu, waone maandalizi wanaofanya Yanga na Simba, Azam, Singida mfano na hizi club zingine. Waone kabisa hapa hatutakuja kuchukua mchezaji wa timu ya taifa. Kwa timu yao inavyoandaliwa wanaona hapa tutakuwa na mchezaji.
Yaani wawe kwenye field waone ground kunaendelea nini.
Wao kwenye field wenyewe. Kwa hiyo wasio wanakaa na wao wanasubiri kama sisi tunasubiri mechi pale itangazwe waangalie kwenye TV. Pale kuna samjo nyingi ziko huku chini hawazioni. Wao wanakuja tu kuangalia kwenye dakika 90 wamemaliza, lakini wakiwa wanazitembelea hizi timu. Mimi nitakupa mfano mmoja. Kuna kocha mmoja wa timu ya taifa tuliwahi kumpata. Huyu jamaa alikuwa anaenda hadi kwenye mazoezi ya timu hizi.
Okay.
Na hadi mimi naongea naye siku moja akaniambia nimegundua kumbe tatizo la kufunga sio kwenye timu yetu ya taifa tu. Akasema mpaka kwenye klabu zenu hizi tatizo la kufunga lipo.